Naam, moja ya sakata ambalo lilikuwa likiendelea hapa nchini Tanzania ni sakata ambalo lilikuwa likiwahusu Masai kutoka pale Ngorongoro kufutiwa vijiji vyao na vitongoji na serikali ya Tanzania. Kila mtu amepaza sauti, Watanzania wengi, lakini pia viongozi mbalimbali wa siasa wamepaza sauti, akiwemo Tundu Antipas Lissu, lakini pia Mwabukusi, rais wa wanasheria nchini Tanzania. Hivyo basi, pengine hii ikawa ni taarifa njema kweli kweli kwa usu Masai wa Ngorongoro. Taarifa hii imetoka sasa hivi kaiposti Millardayo, imeandikwa ya kwamba Mahakama Kuu Kanda ya Arusha imesimamisha utekelezaji wa amri iliyokuwa imetolewa na serikali kupitia tangazo la serikali namba 673 ya mwaka wa 2024 la kufuta vijiji, kata na vitongoji pamoja na kusitisha tangazo la kuwataka wananchi kuhama katika wilaya ya Ngorongoro. Uamuzi huo umetolewa leo Agosti 22 mwaka 2024 mbele ya Jaji Mwenda wa Mahakama Kuu Kanda ya Arusha katika kesi ya mwaka wa 2024 kufuatia maombi yaliyopelekwa mahakamani na mpeleka maombi Isaya Ole Posi ya kuiomba ipime na kutazama kama amri ile ilikuwa ni halali au la hasha, au kama ilitolewa na mtu mwenye mamlaka ya kisheria kufanya hivyo. Wakili wa kujitegemea Peter Njau akimwakilisha mteja wake Isaya Ole Posi amesema mteja wake alikuwa mwathirika wa kuondolewa katika eneo hilo, jambo ambalo aliamua kwenda mahakamani kupinga kitendo hicho. Mahakama yazuia vijiji kufutwa Ngorongoro. Hivyo mahakama imezuia vijiji visifutwe, kwa maana imetupilia mbali shauri la serikali kwamba watu waondoke Ngorongoro na vijiji vyote vifutwe pamoja na vitongoji. Mahakama imesitisha, mahakama imezuia, hivyo watu waendelee kukaa kama kawaida. Yapi maoni yako? Andika hapo katika sehemu ya comment.